Mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, Hezron Awiti, amedai kwamba hawezi kuweka mabango manne ya matangazo ya kampeni yake mjini humo kwa kile kinachoelezwa ni ushawishi kutoka kwa mpinzani wake gavana wa sasa wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho, anayedaiwa kuwataka mawakala kukataa kumkubalia Awiti pamoja na wapinzani wengine wa Joho kuweka mabango hayo. Inadaiwa licha ya Awiti kulipa zaidi ya shilingi 300,000 kama awamu ya kwanza ya malipo ya shilingi milioni 1.8 kupitia hundi, mwaniaji huyo wa gavana anasema kwamba amezuiwa kuweka mabango hayo katika maeneo fulani. Awiti anayegombea kiti hicho kupitia chama cha Democratic anasema kwamba alijaribu kutatua mzozo huo na gavana, lakini akaambulia patupu baada ya gavana Joho kudinda kushika simu zake.
We love this town. This is our home. And the only fairest thing that we expect as a party is to ensure the ground is level to everybody. We all competing and we expect to have a fair share. We all have the ground ready for all of us.
Biashara yoyote ambaye amepewa license kufanya biashara yoyote, ni jukumu yake kuangalia kwamba hakuna mapendeleo. Kitu ya kwanza nitachukua step kwa supplier ambao wanafanya billboard, the three company. I want to know who give them instruction, who is his name. If it's Ali Hassan Joho is a candidate like myself, I only know we have one, only one, the president of this country, head of state, who can give an order. But the county government administration cannot give an order.